Namna ya kufanya mauzo kwa kutumia app ya ZRB POS ni rahisi sana. Kwanza, hakikisha rangi nyekundu ipo katika maneno yanayosomeka Sell. Halafu, anza kwa kujaza taarifa za bidhaa au huduma unayotaka kuuza kwa kuanza na jina. Weka barcode hapa au bonyeza alama ya barcode kutumia kamera ya simu yako kupata barcode kutoka katika box ya bidhaa. Chagua aina ya kodi kulingana na biashara yako. Usiwe na hofu, kama hujui utapatiwa maelekezo katika ofisi za ZRB. Tuendelee. Weka idadi ya bidhaa au huduma hapa. Weka aina ya kipimo cha bidhaa au huduma yako hapa. Mfano, kg ikiwa na maana kilogram. Weka bei ya bidhaa au huduma hiyo kwa kila moja. Unaweza kuchagua aina ya fedha hapa kati ya T shilling ama USD. Shuka chini kidogo. Chagua njia alotumia mteja wako kulipia kutoka orodha hii. Kuweka taarifa za mteja wako. Bonyeza hapa. Jaza fomu hii na bonyeza Save. Hakikisha unajaza fomu ya mteja wako kikamilifu, ikiwemo taarifa za kitambulisho chake pamoja na jina kamili. Kama hii ndiyo bidhaa au huduma pekee unayompatia mteja huyu, utabonyeza Issue Receipt ili kumpatia risiti mteja wako. Kama unahitaji kuongeza bidhaa au huduma nyingine kati ya manunuzi haya, bonyeza Add New Item na weka taarifa za bidhaa au huduma kama tulivyofanya hapo juu. Vitu vya muhimu kukumbuka: kila unapoongeza bidhaa mpya inajiweka hapa juu. Kama unahitaji kutoa bidhaa hiyo, pengine baada ya kukosea, unaweza kubonyeza hapa kuitoa kabla ya kutoa risiti. ZRB inakupatia njia ya kuweza kutoa risiti ya karatasi kwa mteja wako, lakini pia unao uwezo wa kutuma risiti yako kwa mteja wako kupitia njia ya kielektroniki kama vile WhatsApp, email ama Bluetooth.